Utapata. Yeah.
Wewe kwenye harakati za kutafuta, unatafuta, unajishughulisha na shughuli gani mwanangu?
Mimi hapa ni dereva wa pikipiki almaarufu ni bodaboda ya. Yeah.
Okay, kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa David.
David. Okay, David ni mwenyeji wapi?
Mimi ni mwenyeji hapa hapa. Mjini hapa hapa Dar es Salaam.
Wewe mzawa Bon Town kitambo.
Yeah, Boni yaia.
Sawa sawa. Mwanangu, wakati nafika hapa nikanyoshewa vidole kwamba wewe ni moja kati ya watu ambao mnafuatilia mziki na ni timu fulani hivi amazing. Ngoja tuanzie na hapo. Ni kweli unafuatilia mziki?
Nafuatilia mziki kitambo tu, ni muda sana nafuatilia mziki yeah.
Na kwenye upande wa mziki wewe unampenda sana msanii gani?
Napenda wasanii wengi kwa sababu wengi sana wanafanya vizuri kwenye sekta ya usanii, kwenye kuimba, ila namkubali sana Diamond.
Kumekuwa na wimbi kubwa sana ya wasanii wengi kuamini kwamba nikiwa katika kundi fulani ama nikiwa kwenye lebo fulani ni rahisi kutoboa, lakini pia kumekuwa na recording label nyingi ambazo wasanii wengi saizi wanaondoka. Unahisi shida inakuwa wapi?
Nahisi kuna vitu vingi sana vya kuongea kwenye hiyo nini hiyo iko hapo kipande. Kwa sababu gani? Kuna wasanii wengi sana wanashindwa kukaa kwenye lebo kutokana na sababu mbalimbali. Wengine wanatoka kwa sababu ya kutopewa fursa kubwa, kutonyimwa nani kazi ambazo za kufanya na mengineo mengi sana yani. Yeah, kama hivyo yani.
Tukirudi kwa ndugu yako ambaye ndio unamfuatilia zaidi, Diamond Platnumz, na yeye amelalamikiwa sana kwamba ananyonya wasanii. Unalizungumziaje hili swala la unyonyaji?
Unyonyaji kwa Diamond Platnumz sio kweli kwanza nahisi, kwa sababu Diamond ametoa wasanii wengi sana. Kuna kina Lavalava ambao wapo mpaka sasa hivi kwenye nini, kwenye lebo yake ya WCB, wapo wanafanya vizuri, wanatoa ngoma kila siku, wanatoa mavideo, audio, nyimbo kali. Kwa msanii ukiwa kwenye lebo fulani, kwanza kikubwa kwanza lazima kwanza uwe unatoa nyimbo, uwe unapewa fursa kama hivyo, chance unatoa, unapata chance kama hivyo, unatoa ngoma, ndo kitu kikubwa cha msanii yote ambaye akiwa chini ya lebo yoyote ile. Kwa kama pale kwa Diamond anawapa sana fursa vijana wa pale wengi sana, kina Lavalava, kina Rayvanny mwanzo, kina yule nani dada nani Queen. Kwa anatoa sana fursa pale Monde, sio mbinafsi kifupi yani. Yeah.
Tumeona wasanii wanaotoka kwa Diamond wanaanzisha record label zao. Tumemwona Harmonize na Konde Gang, akaja Rayvanny na Next Level Music. Unahisi wana nafasi ya kufanya vizuri zaidi kama alivyofanya Diamond Platnumz kwao?
Na ndio maana nikasema mwanzo kwamba Diamond Platnumz sio mchoyo wa fadhila. Ameanza kumu inua nani Konde Boy. Amemfanya amekuwa mtu, amejiona anaweza, akatengeneza lebo yake, ametoka, si yule pale yupo mpaka leo na leo hii yupo nani Lavala nani Rayvanny, naye amembeba kwa muda mrefu sana, amemshika mkono kwa kipindi kikubwa sana, naye amejiona naye tayari amemruhusu, naye tunamuona kwenye nini, kwenye lebo yake mpya, kwa kama hivyo yani.
Harmonize anakamilisha miaka 4 tangu amejitegemea tarehe 10 juzi tu hapa, lakini katika ndani ya miaka hiyo 4 amesajili na kuachana na wanamuziki watatu pamoja, wakati WCB ipo miaka mingi na imeachana na wasanii wawili tu au watatu mpaka sasa ukimchanganyia na bwana Rich Mavoko. Unahisi ni nini ama kinachosababisha hasa Harmonize ashindwe kudumu na wasanii katika record label yake?
Kitu ambacho kikubwa ambacho kinaweza kufanya msanii asidumu kwenye lebo fulani, kwanza kabisa ni ufinyu wa nafasi. Huenda msanii anakaa kwenye lebo zaidi ya miaka miwili au mwaka mmoja, afu anatoa nyimbo moja. Kweli hata kama ni mimi najiona nina uwezo, alafu nakaa sehemu sipati kazi, nipo tu, hata mwenyewe kwa ndani ningetoka. Ndio kama alivyofanya yule msanii wa nani Konde Gang yule nani Chidi. Chidi ni msanii mzuri sana, anajua kuimba, yupo fresh, sema apate nafasi, yani apewi nice nafasi. Kwa issue kama zile, hata kama ni nani angejengua tu, yani ni bora tu awe yeye kama yeye, asimame yeye kama yeye, Ajione kwa mimi hapa nimeshindwa basi, ila sio nipo chini ya mtu then sifanyi chochote, sionekani, sitoi nyimbo, sitoi ngoma. Kwa lazima tu mtu unachoka. Kwa ameamua kujitoa ili akajibebe yeye kama yeye. Na hisi yule jamaa kwa uwezo wake ule ataweza, tunajua.
Unahisi kuwa peke yake Cheed ni bora zaidi kuliko alivyokuwa Konde Gang?
Ni bora kwa sababu ni kama mchezaji wa mpira kwamba yupo kwenye timu afu apewi nafasi kwenye mechi. Kwa hiyo ni mtu tu anafanya tu mazoezi afu mechi apate. Kwa hiyo mtu lazima utahama timu, ndo kama yule jamaa Cheed. Kwa hiyo amekaa pale kwa muda mwingi, nyimbo atoi, video atoi, apati kazi yoyote. Hata kwenye show mimi sikumbuki Cheed mara ya mwisho kumuona kwenye show ni lini.
Ilikuwa ni Afro East Carnival mwezi wa 3 Tabata shule.
Hasa toka kipindi hiko kimya tu yupo. Na siku na kabla hata ya ile show pale Tabata pale ni sijamsikia tena. Umeona? Kwa kitu kama hiyo hamna msanii ambaye anapenda, ila ukinitajia mtu kama nani Rayvanny ana show nyingi. Anapiga show kibao, mtu kama Lavalava anapiga show kibao. Kwa hiyo mtu yani msanii yote anataka vitu kama vile, yani ajitoe, atoke, aoneshe kwamba hata mwenyewe najua, ndo kama anachokifanya sasa hivi Cheed, kwamba ametoka pale ili na yeye akajionyesha kwamba hata mwenyewe ngopo naweza sema pale ngopo nabanwa. Vitu kama hivyo yani.
Kwa ufupi ni kwamba kinachomwangusha Harmonize ni kubana nafasi kwa wasanii wake.
Yeah, iko ndo kitu kikubwa sana kwamba anakuwa sijui niseme ni mimi sana, sijui ni ekeke vipi hapo, ila kwamba ni kifupi kwamba anashindwa kuwapa nafasi wasanii wake. Yeah.
Okay. Of course kunapokea mawazo ambayo yanaweza kawa very positive. Kwa upande wako wewe, ukibahatika ama ukiambiwa Harmonize aige kitu kwa Diamond, kitu gani ambacho unahisi anafeli atakiwa akiige ili wasanii wake wazidi kushine zaidi?
Harmonize simpingi, anajua, siwezi kumsemea vibaya, ila kikubwa ambacho yani ningependa ni akifanye, awape fursa vijana wake. Yani awaachie fursa wafanye kazi. Yani watu, yani sisi mashabiki zake, yani tuone kazi zake yani. Yeah, kama hivyo yani.
Kuna watu wanasema Harmonize anajua yeye kama yeye, si kusimamia wengine. Hiyo unalionaje? Kwamba habaki bora afanye mziki wake yeye kama yeye, abaki na Harmonize kama Harmonize.
Watu paka wanakukimbia ujue kama hautoi fursa. Yeye kama yeye anaweza, ana makolabu mengi sana ya watu wa nje. Hata juzi hapa nimeona video yake ya mtu wa nje, sijui ni nani ule, ila sijui ni Nigeria nice. Yeye kama yeye anajiweza, ila kuwanyanyua wenzake na hisi ndo tatizo lake kubwa sana hilo hapo hilo. Ila yeye kama yeye anajiweza vizuri tu. Yeah.
Ndugu yako, rafiki yako, kipenzi chako, msanii wako pendwa Diamond Platnumz ameingia kwenye rekodi kubwa sana ya ngoma ambayo inaitwa Jigni, ikashirikishwa na muhindi mmoja hivi. Ndani ya masaa chini ya masaa 24 ilikuwa imeshafikisha zaidi ya views milioni 5. Ulichukuliaje hili kama shabiki wa WCB?
Kwanza mimi nilitegemea kwanza kile kitu,
Kwa nini bosi wangu?
kwa sababu ujue yule jamaa yule hajawahi kufanya kitu kizembe. Kwanza yule yani abahatishi. Kifupi ndio hivyo, ni kwamba abahatishi. Alafu kile kitu mimi nitegemea, make aliposti ile kama demo kwamba anatoa ngoma na yule jamaa yule mwindi yule. Mimi nikasema kwamba hii hapa nyimbo ile itapata viewers wengi sana kwa muda mchache sana. Na kweli imeonekana pale.
Kitu gani kilikupa nguvu sana mpaka ukahisi hicho kitu ndugu yangu?
Kaka, ukijua umejua tu. Yeah. Kwa yule anajua. Yaani hapa Tanzania hapa na East Africa nzima hii. Yaani yule jamaa anajua ni fundi. Kwa hiyo tusimnyime jamani. Kama anajua mtu useme tu kwamba anajua basi.
Kwa Mondi hana mpinzani Bongo.
Wasanii wapo wengi ila yule ndo namba moja. Wapinzani wapo. Hamna mziki ambao upo wewe kama wewe. Wapinzani wapo, ndio maana yeye anaumiza kichwa atoe kitu bora ili yeye azidi kuwa juu. Kwa hiyo kwa East Africa hapa namba moja ipo yeye pale juu pale.
David anasema East Africa bana namba 1 yuko pale juu Diamond Platnumz. Ni kitu kimoja kizuri sana. Sisi tumepokea. Cha mwisho David, Nini kifanyike ili kuinua zaidi watu wengine? Tusibaki kila siku tunazungumzia Harmonize, Diamond, Alikiba. Tufanye nini Tanzania ili kuinua zaidi vipaji vya wasanii wengine nchini Tanzania?
Kwa hapa TZ cha kufanya kwanza, vipaji vipo vingi sana. Kuna wasanii wachanga wanaochipukia wengi sana. Wengi kabisa, wengi. Muhimu hapo cha kufanya kwamba vijana kwamba ni kujitolea na kujituma, kuonesha kama kweli mimi nafanya mziki. So unaimba tu kwenye vichochoro, toka in public uoneshe kama kweli mimi ni msanii. Kwa kujitoa vijana, na sisi ndo wadau wenyewe tunaopenda mziki. Kwa akijitoa tunajua tunafanya vitu, tunawasapoti, maisha yanaenda.
Shukrani sana David.
Amen.
Hayo ni mawazo ya David bana, ambaye yeye kama yeye alikuwa na wazo lake kwamba miongoni mwa watu ambao tunatakiwa kuwapa akili na muda zaidi ni Diamond Platnumz. Maoni yako ni nini? Acha comment yako hapo chini. Usisahau subscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, lakini pia kubonyeza kengele itakayokujia ili uweze kuturn on notification. Hatua TV with you everywhere.